Sana swala yetu na ibada yetu tuichunge, na miongoni mwa maana tuihifadhi. Miongoni mwa maana za aya hii inayosema alladhina hum ala salatihim au salawatihim yuhafidhun, hii ni mojawapo, tunaweza kusema hii ndio mojawapo ya maana, yani wale ambao wanahifadhi swala zao. Maana nyingine ambayo inazoeleka zaidi ni kwamba wanachunga nyakati za swala, wanachunga masharti ya swala, wanachunga. Lakini kabla hapo tunahifadhi swala zetu zisije zikachezewa na shetani. Kuchezewa na shetani ni nini? Waweza ukafanya matendo mengi mazuri ama ukaswali swala vizuri kiasi kwamba mtu mwishowe hata akafurahia sana, ili kufurahia kumbe ndio inaharibu swala yako. Usifikiri ya kwamba mwenye kufanya ati kuswali na kufanya ibada na mambo mengi mazuri ati kwamba shetani amemwacha. Huenda akawa yeye ndio mbaya zaidi hata kuliko yule ambaye hafanyi amali hizo. Usifikiri ya kwamba kufanya dhambi ndio dhambi tu ndio kitu kibaya. Hata wakati mwingine kutenda mema ni dhambi. Uweza ukapotea ukaingia jehanamu kwa kutenda wema wako. Tusije tukadanganyika ukasema basi mimi nimekuwa mimi ndio malaika, hata ni bora kuliko malaika. La, usifikirie hivyo kwa kutenda. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wazuyina lahum la zayyana lahum shaitan a'malahum. Shetani wakati mwingine anakupambia matendo yako ukayaona ni mazuri ukavutiwa sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba ma salli ala Muhammad wa anasema bainama Musa alayhi salam jalisan, kuna wakati Nabii Musa alikuwa ameketi mahali, idha aqbala iblis au idha aqbala iblis, idha aqbala sheitani au ibilisi, mara akamtokea Ibilisi, akamtokea Nabii Musa. Basi kala Musa, wakazungumza mazungumzo mengi. Katika yale waliozungumza, Nabii Musa akawaambia, kwa sababu zamani Ibilisi shetani alikuwa akija na kuzungumza na mitume, lakini baadaye kuna mahali alifika akaona anawanasihi na wanafaidika mitume, basi akasema mimi tena siwezi kuzungumza na nyinyi, akawa hataki, haonekani tena, lakini alikuwa akitokezea anazungumza. Sasa akamwambia Nabii Musa, kala Musa, fa akhbirni bidhambi alladhi idha adhnabahu ibnu Adam istahwadha alayhi au istahwadhta alayhi. Akamwambia basi nijulishe ni dhambi ipi ambayo binadamu anapoifanya hiyo dhambi, shetani wewe unakuwa umemtawala na umemshinda kabisa. Kala shetani mwenyewe akamtolea siri ile, akamwambia idha ajabathu nafsuhu, anapopendezwa na kufurahishwa na nafsi yake, asema, anaposema hakuna mtu kama mimi, yani mimi mtu mwenye ibada, yani mzuri sana, yani hata ni Mwenyezi Mungu hawezi kunipeleka motoni. Akifanya hivyo atakuwa amefanya makosa sana. Mimi mtu mzuri sana yani, akawa anajiona mimi ndio mimi. Wastakthara amaluhu, na akaona amali ile anayofanya ni nyingi kweli. Leo nimeswali rakaa 5, hakuna mtu kama mimi. Achana na watu wengine, kazi ni kulala tu usiku, hawana ibada. Tasbihi mimi nasoma kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu anawezana. Yaani anaona ya kwamba amefanya mambo mengi, kule kujiona ya kwamba nimefanya hivyo, shetani ndio kumbe anamtawala. Wasaghara fi ainuhu au saghara fi ainuhu dhambuhu, na yule ambaye anaona madhambi yake ni madogo, anafanya dhambi lakini anaona hamna kitu, mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe na hili si dhambi kubwa. Kuna wengine huwa niliwahi kusikia hata wengine walikuwa wanasikiliza mziki na wanafanya maovu kama hayo, anasema naambia ni haramu, anasema mambo kama hayo unapotawadha yanaisha tu, haya ni madogo tu, madhambi madogo. Sasa wewe ndio unaamua ya kwamba utasamehewa ama wewe ndio unajipangia ati madhambi haya ni madogo, kwa hivyo yatakwisha katika kutawadha. Allahu akbar.
Mtu anafanya madhambi makubwa kuwa madogo, na mwingine huko anafanya dhambi huku akicheka, wala haoni kama ni kitu. Dhambi dogo, dhambi kwake ni ndogo. Mtu kama huyo shetani ndio anakuwa amemtawala. Shetani anasema mtu anapokuwa katika hizi sifa tatu, basi nimemtawala, hana lake tena. Imam Ali alayhi salam anasema sayyi'atun ma salli ala Muhammad wa ali, anasema sayyi'atun tasuuka khairun inda Allahi min hasanatin tu'jibuka. Mtu kufanya ovu ambalo wewe unalifanya lakini unalichukia ni bora zaidi kuliko kufanya wema, jambo zuri ambalo unaliona kwamba wewe linakuvutia sana, ukajiona kweli umefanya kitu kikubwa, ni kama umemfanyia Mwenyezi Mungu kitu kikubwa sana. Afadhali yule ambaye anafanya dhambi lakini anachukizwa, anasema nitafanya nini, nafsi yangu hii nimefanya kitu kibaya nini, lakini kuliko huyo ambaye anakaa kazi ni kufanya na kumwabudu Mwenyezi Mungu, anafunga na nini na kujiona kwamba yeye ndio mtu mkubwa, kama yule ambaye alikuwa amefanya ibada, mtu alipomjia alimuona anaswali na nini, akamwambia na unaswali? Sema hata mimi niko katika saumu, nimefunga pia. Yani anajiona kweli, hata wewe unaona swala tu, hata saumu pia niko nayo. Inakuwaje? Mtu anafurahia nafsi yake, kumbe ndio anaibomoa. Imam Baqir, mmoja wapo ya maimamu wawili, Imam Baqir au Imam Sadiq, anasema ya kwamba inna Allah Ta'ala tabaraka wa ta'ala yakulu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna min ibadi man yas'aluni shay min ta'ati liuhibbahu fa asrif anhu likai la yahjubuhu amaluhu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anamuonea binadamu huruma, anajua kwamba wewe akikuacha katika hali hii ya ibada na nini, utakuwa katika uwezo ukaangamia. Mwenyezi Mungu akakunyima. Anasema Imam Baqir ya kwamba Mwenyezi Mungu wakati mwingine, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hakika katika waja wangu kuna wale ambao huniomba kitu ambacho katika utiifu. Mwenyezi Mungu niruzuku niwe nikiamka swalatul layl. Mwenyezi Mungu niruzuku niwe ni mwenye kufanya nini? Kufunga saumu kila siku. Kwa kufanya hivyo anataka apate Mwenyezi Mungu ampende, lakini Mwenyezi Mungu wakati mwingine anamnyima na anamzuia. Kwa nini? Basi hata watu wakikuangalia, ukiona mtu anakuangalia, unaona kumbe anaona nuru ile ambayo niko nayo kwa sababu ya kuswali swalatul layl, uso wangu umeanza kunawiri nuru. Sasa Mwenyezi Mungu ili kukuepushia hayo, kwa sababu ya hiyo ujubu, anakufanya uanguke usingizi mzito, ili usije ukapatwa na hiyo ujubu ya kufurahia. Hapo ndio unaambiwa ujichunge. Shetani ndio anaweza kaja akakunyang'anya juhudi zako, umechoka, umekesha, umefunga, umefanya nini, uchunge usije ukafurahia ya kwamba mimi nimefanya kitu.